Bana sawa, tuhame hapo, turejee kwenye mchezo huu ambao Simba ameondoka leo hii alfajiri kati ya Al Masry wakiwa mwenyeji na wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo wa CAF Confederation Cup, kombe la shirikisho, Simba akiwa kama mwakilishi pekee kutoka Afrika Mashariki na Kati. Waarabu mara nyingi wamekuwa ni kikwazo sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba kutoka stage, hata kama wakishinda nyumbani, lakini Simba akifika anashindwa kuendelea katika stage inayofuata. Sasa hivi kwa robo finali, nusu finali tutaipata kweli?
Simba nafasi ya kuipata nusu finali mimi namuona anayo ni kubwa sana, wafanye uzembe wenyewe tu. Nimekuwa nikifuatilia fomu ya Al Masry mechi tano kwanza zilizopita za mashindano yote. Wameshinda mchezo mmoja tu.
Al Masry.
Yani mechi na pia wamepoteza mchezo mmoja. Ni timu ambayo inatoa sare nyingi sana kama unawafuatilia. Pia ni timu ambayo haifungi mabao mengi sana kwenye ligi ya Misri. Hadi hivi sasa mechi 18 wamefunga mabao 17. Umeona? Wao wameruhusu mabao 11. Lakini sio performance nzuri sana. Yaani ni timu ambayo inashinda, inashinda, inatoa sare, inashinda 1-0, inafanya nini? Lakini ni timu inayojua sana kuzuia. Kwa sababu hata huku kwenye michuano ya kombe la shirikisho makundi walifunga mabao 7, walifungwa 4. Ni sawa na Simba tu. Ni sawa, Simba naye alifunga mabao 4. Lakini Al Masry naona wapo strong sana kwenye kuzuia na ndio mfumo wao. Hata mechi zao mimi wana stream sana mechi za YouTube hizi. Yaani mechi za Misri. Napenda sana kuangalia mechi zao. Mechi zao nyingi ukiona wanacheza, msingi wa kwanza kuzuia. Alafu cha pili kushambulia kwa kushtukiza. Wana jamaa mmoja anaitwa Mohsen, mshambuliaji wao yule wakati. Ana magoli 7 kwenye ligi kuu ya Misri na assist 1. Ni mshambuliaji tishio, Simba wa mchungi, alafu ni mrefu, ameenda hewani. Wanapenda kupiga mipira mirefu ile.
Counter press zile.
Yes, wanapenda sana kupiga mipira mirefu. Huwa anapiga sana eda ule mwamba, ule mwanaume. Piga sana eda.
Kwa hiyo ni unatoa angalizo kwa kina nani hapo?
Yes, yani walinzi wa Simba.
Spearman.
Yes, pia Chamou Karaboue najua ndio watakao anza. Yes. Wawe makini sana ule mwamba. Yes. Japokuwa Al Masry hawatengenezi nafasi nyingi sana pia. Ila kuna mchuma kinaitwa Yosef kutoka Tunisia. Anacheza upande wa kushoto naye. Na ni mzuri sana, alipiga hat-trick dhidi ya Black Bulls kwenye michuano ya kombe la shirikisho na mabao 3. Umeona? Hana assist yoyote, ni sawa na Kibu Dennis na mabao 3, hana assist kwenye hii michuano. Na ni mchezaji hatari pia akitokea ule upande wa kushoto. Pia kuna jamaa mmoja mweusi anaitwa Okoye, huwa anaingia na kutoka, anabadilishana na Mohsen kutoka Nigeria. Na ni mchezaji mzuri ambaye wanatakiwa kumchunga. Lakini Mohsen ndo mchezaji hatari zaidi kwenye kikosi. Shirikisho na mabao 2, upande kwenye ligi ana mabao 7. Ina maana msimu huu tayari amehusika kwenye mabao 10. Kwenye ligi mabao 10, kwenye ligi amehusika katika mabao, amehusika kwenye mabao 8, huku kimataifa ana mabao 2, na maana amehusika kwenye mabao 10 kwa ujumla. Kwa Mohsen ni mchezaji wa kiwango cha juu, ni mrefu, anaweza kucontrol mpira, anapiga mashuti, anapiga eda, kwa staili yoyote anafunga mabao. Na Yosefu vile vile, kuna mimi wanatakiwa kuwalinda sana ama kuwachunga hawa wachezaji wasiweze kutengeneza nafasi nyingi kwenye lango lao ili kuwaadhibu Simba. Lakini yote kwa yote mimi naiona Simba inaweza kufanya vizuri kwenye huu mchezo. Ila kushinda Misri itakuwa ngumu, inabidi wapambane. Ai.
Kupata matokeo kwenye ardhi ya Misri.
Unajua wenzetu kuna kitu wamekitengeneza, yani mtu ukiwa nyumbani unamtoa, lakini ufanye kazi kubwa sana. Yani Simba wakafanya kazi kubwa. Mimi naamini draw anaweza kuipata Simba. Ila draw inapatikana, ama hata kama watafungwa basi wafungwe vizuri, fungwa 2-1.
Wakikomaa draw inapatikana. Au 1-0.
Ukipigwa 1-0 Simba taifa anaweza kushinda hata 3, 3 4 ni kawaida. Unajua Simba anakuwaga monster sana hapa. Sijui wanafanya nini, sijui wanajaza nini. Mimi sielewi, ila wanakuwaga monster sana wakiwa kwa Mkapa pale.
Ana balaa lake hapo katika
Ukiona Simba amefungwa mechi za kimataifa kwa Mkapa, unajua wana mgogoro. Kama kipindi kile wanacheza na Raja Casablanca, walikuwa na kimgogoro ndani wakala 3 safi.
Raja Casablanca tatu.
Wakitulia, Simba wanakuwaga watu wengine kabisa.
Simba lakini wanakwenda kumkosa golikipa wao pale nadhani bado hajatengemaa vizuri, hata kama akiingia fitness yake ama utimamu wa kuwa na hofu kuumia tena, nadhani pia itakwenda kumtoa mchezoni Pin-Pin Camara.
Mimi sioni kama kuna haja ya kumtumia kwa sababu Ali Salim ameshacheza Misri, ameshacheza mechi kama yes, amecheza moja.
Alicheza na Wydad pia ile mechi yenye pressure.
Nazungumzia Misri alicheza na Al Ahly AFL.
Yes.
Nafikiri akacheza pia kwenye nani? No, mechi ya pili alicheza Ayubu. Ya.
Pia alicheza mechi moja nadhani.
Mechi moja ambayo dakika 90 ilikuwa 1-1. Wanaweza kumtumia kwa sababu Simba kwenye hii mechi lazima watakuwa na mkakati wa kuzuia, na Simba wao wanaweza. Unajua Fadlu Davids katika kitu ambacho amejitofautisha na makocha wengi waliopita Simba, yeye kuna muda anaamua Anaamua kukuachia tu,
Akiona limempalia, si ndio?
anaficha mapanga nyuma, anakaa zake nyuma, anatulia, anashambulia kwa kushtukiza. Mechi zake nyingi yupo hivyo. Na ule ndo mpira ambao wanacheza Afrika Kusini pia. Ukitoa Mamelodi ambayo inapenda kudominate game na kupiga pasi nyingi nini, Orlando wanacheza hivyo, yani anakuja kwako mpira wa kisauzi ule.
Akiona amemshia huyu kuna namna ataniadhibu na
Anakaa zake nyuma, anatulia, yes. Na mwisho wa siku soka la Sauzi linawasumbua sana watu wa Misri. Misri kuanzia timu ya taifa, mpira wa aina ya Sauzi hawauwezi timu ya taifa. Wanaweza kuwa vizuri sana huo msimu kaamini bwana wanaenda kuchukua AFCON. Wakutane na Sauzi sijui mtoano. Hiyo safari kwao. Na hiyo mentality imeshawajenga kama wanaharibikiwa na ule mfumo wa Misri. Unajua mfumo wa Afrika Kusini ni kama unavyoona wanacheza Simba, kuna wakati wanakuwa na kasi sana, kuna wakati wanapoa, yes.
kuna muda relax. Wanasema watu tunawamudu hawa.
Kama ulikuwa unaangalia Simba walivyokuwa wanacheza na Big Man.
Yes.
Yaani kuna muda umeona kabisa hawataki kufunga.
Wanawapa mpira mchezeni nyie.
Chezeni, ama kuna muda wanaamua kucheza wao, wakicheza wao wanapiga pasi zao taratibu hivi na hivi, lakini silaha yao ya kwanza unaposhambulia, ukipoteza mpira tu ama mnaanza kukabia kule kule kwenye eneo lao. Ina maana Mpanzu sijui Ateba, Mkwala na kwa nakaba, na vile vile mnamzuia mpinzani asitengeneze nafasi nyingi kuja kwenu. Ndio maana wewe waangalie Simba, hata mechi wanaozidiwa hawapigi on target nyingi. Yani kama zinapigwa hizo on target mtu ashuti kutoka mbali. Lakini Simba wamekuwa wagumu sana kufika kwenye eneo lao, na cha kushukuru saizi namuona Chamou Karaboue na mwenzake yule anaitwa nani yule Hamza, wana maelewano mazuri, na Chamou kadri siku zinavyozidi kwenda namuona ni mlinzi mzuri sana.
Hamza.
Ana utulivu fulani ameuleta kwenye kikosi cha Simba, eneo la katikati ya uwanja.
Watu wanasema mzito.
Yani uzito sio issue. Kuna walinzi wengi wazito. Inategemea tu wanacheza na nani, wanachezaje. Yes, kwa sababu mnapocheza mechi za kimataifa kama hizi, yani hachezi peke yake, ila inacheza as a team. Timu nzima inacheza, timu nzima inalinda, timu nzima inashambulia. Kwa hiyo kwangu kwenye huu mchezo naipa nafasi kubwa sana Simba kwenda mbali. Mimi nakumbuka michuano hii tangu inaanza nilikuwa naamini Simba anaweza kufika finali. Na nakumbuka kipindi hicho nilikuwa na Oscar Nixon, tulikuwa kwenye kipindi, walicheka sana. Yaani waliona kama natania kwa sababu Simba walikuwa wamefanya usajili mkubwa, wachezaji wengi wengi vijana. Lakini mimi mawazo yangu ya kipindi kile nilifikiria kitu kimoja. Rama, niliamini Simba wameleta wachezaji wengi ambao wanatoka kwenye nchi ambazo zina ushindani kisoka, ambao yani hutumii nguvu nyingi kuwaelekeza. Ni tofauti na vijana wa Kitanzania ama mchezaji kutoka Uganda sijui wapi, yule hajui hii michuano, lakini wenzetu wameshazoea kushindana. Sasa kama wameshazoea kushindana, hutumii nguvu nyingi kumuelekeza, ila yeye anajua anataka nini. Ahua sio kina Fernandez, Ngoma mzoefu, unakuja Mpanzu, wale ndoto yao ni kwenda mbele na wanaamini ili wapate mafanikio lazima wafanye vizuri Simba.
Wala yes.
Na sehemu ya kuuza mchezaji ili upate trending nzuri watu wakununue ni kwenye hizi mechi za kimataifa. Unafanya vizuri kwenye hizi mechi za kimataifa, ni soko lako linakuwa kubwa.
Kama Mayele ilivyotokea.
Yes, Mayele, Mayele mwanangu usajili wake ule.
Uliumiza watu vichwa.
Mayele alivyouwasha moto kipindi kile. Piramidi wameshatuma mzigo wanamtaka, afu Yanga hawataki. Alijivunja hadi mazoezini, hadi mechi akawa anakataa kucheza, hataki.
Na alianza kujifunza Morogoro, alianza kujivunja kwenye hisani ile ya kina nani.
Hataki. Hadi kwenye mechi wakimuita mazoezini akienda mgonjwa, hataki, mbona ni uzeni. Sasa alitumia michuano ya kimataifa, alikuwa miaka yangu 28 kipindi kile. Kwa nikikaa vibaya hapa, umri utaenda, bado nipo hapa. Afu wakati kule kuna timu inaweza kunilipa pesa nyingi. Hata kina Mpanzu usione anajituma, kina Ua, wale wana malengo yao.
Na lengo lao.
Yani wale sio yani wale wana of course wanajisikia vizuri kucheza kwenye timu ambazo zina nguvu, lakini vile vile malengo yao ni kwenda mbali. Kwa hiyo unakuta mchezaji, ukiwa na wachezaji ambao wanaamini kuna jambo wanataka kulitimiza, amini nakwambia wanapambana sana. Kwa hiyo mimi naona hii mechi Simba wakienda na plani nzuri, wana uwezo wa kupata bao, na Simba na nafasi kubwa sana ya kwenda nusu finali kwenye michuano hii.
Shukrani.
Asante sana bwana.